Mtandu, ni naibu msajili Mahakama ya Uhujumu Uchumi. Nipende tu kuwafahamisha kuwa mahakama kama mahakama tunapenda watu wote waweze kuingia na kusikiliza kesi kwa sababu ni haki yao ya kujua kesi inaendeleaje mahakamani. Hakuna katazo. Sema kutokana na miundombinu ya hapa mahakamani, kutokana na ufinyu wa open court yetu, hiyo mahakama ya wazi, tukaona kwamba hatuwezi kuaccommodate watu wote. Hatuwezi kuhakikisha kwamba watu wote wameingia kwa sababu room haitatosha. Kwa hiyo tukaona kwamba ili kila mtu apate nafasi ya kushiriki, lazima tupate wawakilishi wa kutoka kila upande. Kwa hiyo tupate wawakilishi kutoka kwa waandishi wa habari, tupate wawakilishi kutoka kwa ndugu wa washtakiwa, kwa sababu huwezi wakaingia ndugu wote. Tupate wawakilishi kutoka kwa watu wa vyama, tupate wawakilishi kwa wanachama kwa ujumla, tupate wawakilishi wa pande zote na mawakili hivyo. Kwa hiyo tukaona kwamba tukifanya hivyo ndio itatuwezesha sisi kuwa accommodate kwenye ile ofisi yetu na kesi ikaendelea vizuri kwa space ambayo tunayo pale. Na hivyo basi kila upande uliridhia, tukapata idadi ya watu kwa mapendekezo yao, sio kwa sisi kuwapangia. Kwa kama ni ndugu wa mshtakiwa, ndugu wenyewe watajipendekeza kwamba nani na nani waingie. Kwa hiyo wakapendekezana pale na kila watu wakatoa uwakilishi wao, basi tukaingia tukapata ile idadi ya watu 48 ambao tuliona wakikaa mle watatosheleza na angalau watu watapata hewa. Na pia kukawa na mtafaruku kidogo wa simu, ambayo nayo lengo letu kubwa ilikuwa ni kwamba kudhibiti watu wasiingie na simu wakaziacha zikiwa zinaita. Kwa sababu kama jana simu ziliita mahakamani ikaleta kidogo usumbufu katika kusikiliza shauri. Na wengine walirekodi na kwenda kurusha kwenye media mwenendo mzima wa shauri mahakamani, kitu ambacho nacho sio kizuri. Na si tu kurusha, wengine wameingiza na comment ambazo kidogo ni kama zinapotosha umma. Kwa hiyo tukasema kwamba kama huwezi kuzima simu yako, basi usiingie na simu, ibaki nje, uingie mwenyewe. Na kama utaingia na simu, uhakikishe imezimwa na usirekodi, usikilize kesi, ukimaliza uondoke. Hicho ndicho ambacho tumeafikiana, na nashukuru Mungu leo wameingia, wametii hope, hawatakuwa wamerekodi tena.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.